Ambavyo ameweza kushinda tuzo kule nchini Ghana, kijana mwenye ushawishi mkubwa. Hongera sana brother.
Shukrani sana.
Eh?
Kwanza nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, mmeni surprise hii sikutegemea.
Okay.
Kwanza pia namshukuru timu yangu ya Black Paida kwa kuweza kufanikisha. Kama ulivyoweza kuona ile award ina neno pale la Black Paida kwamba ndio timu ambayo pengine imeweza kutupa ushindi na kuweza kufanikisha hili. Pia nashukuru watu wote ambao wameweza kushare hii taarifa na nini, na watu wote ambao wameweza kusupport kwa namna moja ama nyingine. Shukrani sana.
Okay, wengi wanatamani kujua kwamba tuzo, yani tunataka utupitishe kwenye tuzo. Ilikuwaje kuwaje mpaka kuweza kushinda, vikwazo vilikuwaje na vitu kama hivyo.
Okay, tuzo wao wanafuatilia kwa Afrika nzima kwa sababu ni nchi 52 ambazo zimeweza kushiriki. Wao wanafuatilia ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika kila nchi, vijana wangapi ambao wameweza kuanzisha vitu ambavyo vinawasaidia vijana wengine. Ndio maana wamemention kampuni ya Black Paida kwamba sasa hizi tuna zaidi ya miaka 8 katika kufanya kazi tofauti tofauti na watu tofauti tofauti na makampuni tofauti. Kwa wao wanachagua ni nane na nane ambao wanachukua. Kwa hiyo kulikuwa na vijana 5,000 katika nchi zote 52. Baadaye wakafanya mchujo mpaka tukabaki 100 ambao ndo tulipata award.
Okay, hii ni mara ya kwanza kuweza kushinda au ulishawahi kushinda tena tuzo za design kama hii hapa ambao umeweza kushinda Ghana?
Mimi sikuwahi kushinda tuzo ya namna yoyote ile. Hii ni mara yangu ya kwanza kushinda tuzo hii na sikutegemea. Na nilipopata email yao nilijibu na wakanihitaji niende Ghana kwa ajili ya kuweza kupokea hiyo award. Nimefurahi sana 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 na sikuwahi kushiriki.
Sawa sawa sawa. Sasa ni kwa namna gani unafarijika kuona Mtanzania umewakilisha nchi kwa namna hiyo, kwa sababu zaidi ya vijana 100 nchi tofauti tofauti, lakini nchi ya Tanzania imeibuka na wewe ndio umebeba hiyo tuzo. Ni kwa namna gani unafarijika?
Faraja ni kubwa sana kwa sababu kwanza ndio maana hata nikaomba kuwa na access ya kuwa na bendera ya Tanzania, kupeperusha bendera ya nchi yetu. Vile vile imekuwa ni jambo zuri kwangu, imekuwa ni furaha kuwa na historia ya tuzo ya kwanza ambayo imetoka nje ya Tanzania na kutambulika kwa Afrika nzima. Kwangu imekuwa ni furaha sana sana sana.
Sawa sawa. Black Paida mara nyingi mnahusika katika masuala ya picha, photography nini. Tukizungumzia masuala ya ushawishi, inawezekana kuna kundi la vijana wengi wanasema kushika kamera na masuala ya ushawishi kidogo wewe utakuwa umewapa nguvu kwenye hili. Labda uielezee kwa vijana pia nao kuweza kupata mileage na kutambua kwamba of course ni kamera tu, lakini unaweza kufanya kitu kuonekana ni moja kati ya watu ambao wenye ushawishi mkubwa kitaifa na kidunia.
Okay, categories zilikuwa nyingi katika vijana ambao wameweza kushiriki katika nchi zote 52. Kwa kulikuwa na wengine wanafanya masuala ya mapambo, wengine walikuwa wanashiriki na masuala ya event planners, na wengine photographer nilikuwa peke yangu. Na hii photographer ni kwa sababu pia kuna vijana wengi ambao pengine wamekuwa photographer leo kwa sababu yangu mimi. Au wamekuwa wakifuatilia zile harakati ambazo nilikuwa zikifanya kama photographer. Mimi ni photographer ambaye sikubebwa na mtu fulani kuwa photographer ambaye naweza nikawa najulikana. Ni photographer ambaye nimeanza chini na watu wengi wanajua, nimefanya kazi na watu wengi, especially wasanii na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo pengine hii inaweza kuwa imekuwa chachu ya kuinfluence vijana wengine ambao wanaweza kaanza hata wakianzia chini kabisa kwenye kamera za kuazima na kukodi na kufanya nini, mwisho wa siku unaweza kuwa una own cha kwako. Kikubwa ni kutokata tamaa. Lakini ujumbe mzito zaidi, maendeleo yana wivu. Stick kwenye jambo moja tu, ueleweke leo kwamba wewe unafanya shughuli gani.
Ile ile shughuli ambayo pengine kila mmoja ataiona kwamba ni ya kawaida, kesho itaonekana ni ya maana na ndio inaweza kukuletea kwenye hali ya mafanikio. Usi switch switch. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki, kesho unataka kukaribia kwenye hali ya mafanikio, unaachana nacho, unaenda kuswitch kwenye kitu kingine. Stick kwenye jambo moja, lipe full attention, mafanikio yapo.